Halo. Eh, bwana amepita Cassandra hapa bwana, haya maduka wanauzauza nguo za ndani, kuna sidiria, kuna bana tumbo hapa. Bikini sijui nini. Cassandra bwana, upafahamu na wewe. Sia, nimeona blazia bwana, nikalikumbuka ile blazia lako ambao unavaga kila siku hutaki hata kubadilisha. Kwani uongo na wewe? Ah, sema nikuchukulie. Na chupi uongo. Napenda kitonga mshikaji wangu. Vipi kigodoro hutaki? Halo? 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 Dada, naomba yes, chupi tano.
Size gani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Kwani unavaa wewe?
Sikiliza, mimi na yeye ni mwili mmoja. Kama mimi kinitosha naye atavaa tu. Namba hizi hapa, alafu hey, Jeni, sikiliza nikwambie mshikaji wangu. Nakutumia location. Uje hapa Cassandra hapa. Cassandra Sinza. Njoo mshikaji wangu ujaribishe jaribishe, kuna nguo fulani hapa hivi. Tokea basi dakika 0. Hapo. Shukrani sana. Sasa Jeni, shukrani mshikaji wangu.
Wewe mbona sikuelewi?
Vipi, sishajaribisha mimi naenda.
Sasa mbona hizo nguo unaondoka nazo wakati umenipigia simu umeniambia nije unaninunulia?
Ah, wewe kunielewa. Sikiza nikwambie, unajua mimi nimekuja hapa kumnunulia mazaga girlfriend wangu. Sasa hapatikani. Alafu mimi size za hizi mambo mimi sijui. Ndio maana nikakupigia simu uje ujaribishe kwa niaba yake. Sababu wewe na yeye unajua miili yenu kama inafanana hivi.
Girlfriend wako?
Eh.
Kwamba ina maana wewe tena hutaki kuwa na mimi sasa hivi.
Wewe si ulinikataa ndugu yangu.
Sasa wewe naye unataka nikukubali mapema hivyo tu.
Mimi bana, wewe mimi nishakucancel bana. Umetesa sana milango yangu ya fahamu. Macho yangu yameshashuhudia vituko kibao umenifanyia, masikio yamesikia kejeli za aina zote. Hadi kifo mimi nishataka kujiua mara kadhaa, nimenusa sana harufu ya kifo. Hata ulimi wangu umestruggle kwa sababu mimi sijawahi hata kukuonja wewe, unajua inauma kiasi gani.
Jamani we kaka.
Dada, mpe kigodoro, mfanyie hata kigodoro apite pita, wanaweza wakashobokewa nyumba.
Ha.
Sawa.
Hey.
Ni moyo wangu tu ulikukataa.
Yaani kwa hiyo umenicancel.
Sio kama.
Dada, hata usijali. Hapa kuna punguzo la 20% kwa wanafunzi na kwa watu waliozaliwa mwezi husika. Hivyo unapata punguzo la 20%. Unachotakiwa ni kuja na kitambulisho ambacho kinakuonyesha kama wewe ni mwanafunzi au umezaliwa mwezi husika.
Hey, shoga yangu asante. Mwezi ujao birthday yangu nitakuja. Nitamkomesha. Jinga.